Yalipita mambo mengi sana, lazima chama cha mpira tunawapa kongole kwa sababu alichokifanya, lakini pia kusikika sawa, kupitia masafa haya ya 88.7 pia ilikuwa kipengele kutokana na kile ambacho kilifanyaje kilitokea. Makamu mwenyekiti kwa niaba ya mwenyekiti Baraka Simon na wasaidizi wake, una nini leo cha kuzungumza ambapo rasmi Jumatano mnakutana na wababe Homa ya Jiji Balele Football Club?
Nashukuru sana kwa kupewa hii nafasi mimi kufika hapa redioni. Baada ya wa imekuwa wi, kwa sababu umeanza ilikuwa wa redioni hatusikiki, uwanjani hatuonekani, uwanja wetu wa mazoezi ni uwanja wa taifa, mpaka watoto wanauza, baba, mbona saizi hatuoni wanapita pale wachezaji? Hasa baada ya wa imekuwa wi.
Naam.
Sawa. Mungu si Asumani, Mungu si wa Silvester, Mungu si wa mwenyekiti Poizi, Mungu si wa MC Msomari, Mungu si wa Rama, Mungu ni wa watu wote.
Wote. Naam.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuanzia muda huu.
Ndio.
Sawa, tuko redioni hapa, niko na marais wangu wawili, niko na msemaji wangu pembeni. Mimi naitwa Rama Brasta.
Rama Brasta. Ehe. Una nini cha kuambia wanakahama, wapenda soka, chama cha mpira na viongozi wengine, Gold FM pamoja na kadhalika?
Cha kwanza cha kuambia wanakahama na mashabiki wote wa mpira wa Kahama, kwanza tuwaombe radhi sana. Naomba kuomba radhi sana kama Brasta, kama Rama. Naomba niombe radhi wanachama wa mpira wa Kahama. Mabasi imepotea takriban miezi 3 nyuma, lakini mabasi imerudi, mabasi ile ile, mabasi mpya. Niwaombe wanakahama wote tarehe 24 Jumatano tukaribie wote uwanjani. Mabasi imerudi na ni kwa fujo nyingi, sawa.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa uzima, nimeweza kufika tena kwa mara nyingine katika redio yetu pendwa ya Gold FM. Na cha kwanza kabisa ninapenda kuwaomba radhi mashabiki wote wa manispaa ya Kahama na mkoa wa Shinyanga kwa ujumla na Tanzania nzima kwa ujumla, kwa sababu redio hii inapasua mawimbi Tanzania nzima. Kwa hiyo niombe radhi sana mashabiki kwanza kwa kuwa tumejifunza mambo mengi kulingana na changamoto ambazo zimeweza kujitokeza katika timu yetu, kwa sababu hii timu sio ya wanastendi tu, bali ni ya Watanzania wote, wanakahama wote, na ndio maana wametoa sapoti wa mashabiki wote na wanachama wote wametoa sapoti kwenye timu yetu, watu mbalimbali kutoka sehemu tofauti tofauti.
Naam. Naam.
Lakini pamoja na yote ni washukuru Shirefa pamoja na KDFA pamoja na Gold FM kwa kuwa tuliwakosea kama sisi watoto tumekosea na tumejua tumekosea wapi. Kwa niaba ya timu nzima ya Mabasi FC, mimi napenda kuomba radhi kwa mara nyingine Gold FM, Shirefa pamoja na KDFA kwa sababu tumewakosea kiukweli, lakini kuna baadhi ya watu ambao wamesababisha haya, lakini sisi kwa sababu kama ni walezi wa timu hii ya Mabasi, tumejishusha na kuwaomba radhi nyinyi kama wazazi wetu, na tunaomba sana mpokee maombi yetu ya msamaha, mtusamee na mtupe baraka zote, na tuweze kuendelea na kufika katika malengo ambayo tunatarajia kufika.
Naam. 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 Okay, Opata, mnakujaje sasa baada ya mambo mengi kutokea? Nafikiri mpaka kusikika huku Chacha, kupata ruksa hii ya kuzungumza, kucheza mechi na kadhalika, maana yake KDFA wamesamehe Shirefa ambao ndio kimsingi ilikuwa ni kosa huko, wamesamehe, na sisi pia kama Gold FM that's why mko hapa, sio?
Naam, naam.
Una nini sasa, mnakujaje sasa Mabasi?
Na
Mnarejea vipi Mabasi?
kwanza binafsi ninasema kitu kimoja kwamba ujue siku zote ukubwa ni jalala, na unapokosea ndio unajua wapi umekosea na unajifunza.
Yeah.
Binafsi mimi ni mlevi sana wa football kwa sababu kwanza nilikuwa mchezaji, kwa hiyo mpira naujua sana, ingawa umri umeenda kidogo, lakini mpira naupenda kutoka moyoni, na ndio maana Tulikuwa tuna vision ya kufika, vision yangu ilikuwa ni kwamba kuwaunganisha mawakala wote wa manispaa ya Kahama na mkoa mzima kwa ujumla kuwa kitu kimoja na kutengeneza kitu ambacho kitafanya wananchi au Watanzania wote kuamini watu wa stendi wana mawazo makubwa kwa ajili ya kuwaunganisha watu pamoja.
Naam. Naam.
Ndio lengo langu, na lengo langu halijafikia tamati, bado lipo pale pale, na ninashauriana na ndugu yangu Katikilo pamoja na viongozi wenzangu wengine kwa ajili ya kufika mbali na matarajio yetu na malengo yetu yaweze kufika, kwa sababu tumekosea mwanzo, tumejua ni wapi tumekosea na tumepata ushauri tofauti tofauti.
Naam.
Lakini kitu ambacho kinakuja mbele yetu ni kwamba management nzima ya uongozi wa mabasi baada ya mechi ya tarehe 24 tunakutana na ndugu zetu Barere ambao ndo walikuwa ni wa Kongo kwenye mji huu, lakini na sisi tumekuja kwa kasi na tuko juu sasa, tuko on top.
Naam. Maana yake mnakuta hiyo ni dabi, tunamtaka mfalme sasa wa stendi, maana mko wawili.
Hiyo ni tuko wawili
Tunataka sasa mfalme mmoja ambaye tutamvisha taji lile la kwamba yeye ndo mfalme wa watoza loto.
na sasa kwa sababu ni mfalme wa Toza Loto, lakini kiuhalisia ni kwamba timu yetu iko kambini sasa, ina muda na vijana wana morali kubwa na kuna vifaa vimeongezeka vingi ambavyo nafikiri msemaji atalisemea hivyo vizuri.
Naam.
Lakini mimi pamoja na mlezi zangu hapa Bwana Katikilo tumeplani kitu kimoja badala ya mechi hiyo.
Okay. Naam.
Baada ya mechi hiyo tutafanya PA kwenye redio yetu pendwa kwa ajili ya kuwakaribisha wanachama wote wa manispaa ya Kahama pamoja na mkoani kwa ajili ya kufanya uchaguzi mkuu wa Mabasi FC, na tutengeneze management nzuri ambayo mimi nahisi kwangu mimi ndio iliyosababisha haya kutokea.
Ndio.
Mwaka sasa hivi tungekuwa tunaongelea labda tuko daraja la pili, lakini tumerudi nyuma kwa sababu ya watu fulani fulani, ingawa hatuwezi kuwahukumu, kama binadamu tunakosea na tunajifunza.
Yeah.
Kwa hiyo mimi binafsi kama mlezi nimewasamehe kutoka moyoni, na sababu hawakujua ambacho wanachokifanya, ingawa ni watu wazima na wanajielewa.
Naam. Wanafanya. Naam. Naam.
Lakini tutafanya mkutano huo. Kwa hiyo nitawaomba sana siku yenyewe mtakuja kwa ajili ya jambo hilo, kuhamasisha wadau wote wajitokeze, tupate viongozi bora, management nzuri katika timu yetu Mabasi, na tufikie target yetu ambayo tunataka tufikie.
Naam. Katikilo, timu hii mwanzo ilikuwa na kanda ama ilikuwa nasapotiwa na maeneo makuu matatu, tuseme stendi zote. Lakini wakati wa safari nyinyi wakati wa matatizo yalipotokea CDT, matatizo ya ndani siwezi kuya expose hapa, wewe ukaishikilia timu kwa ulinzi wako. I think yule ni Emma, sijui kama mpaka sasa yupo kwenye timu ya Mabasi au hayupo. Ima na wewe mkasimama kidete kuisimamia timu na tunawapongeza kwa sababu ikicheza fainali licha ya yale yaliyotokea. Kwa sasa inaonyesha ni stendi mbili kwa maana ya CDT na nyinyi stendi kongwe ya Majengo ndio ambao mpaka sasa mnaendelea kupambana kuisimamia timu. Mna mchezo mgumu, unawajua Balele, umewahi kuishi Balele, umefanya kazi Balele, leo uko Mabasi, tunamtafuta mfalme wa stendi.
Poison anacheka bwana.
Poison, unasemaje? Unamwambia nini Paulo? Paulo bwana, ndugu yako bwana, unamwambia nini Rama? Unamwambia nini na yule Hasani kama sio Hussein yule katibu wa Dodoma yule Hasani. Unamwambia nini kuelekea mchezo huo? Mfalme atakuwa nani?
Bwana Chimi, yani Balele kama Balele, mimi najua nje ndani vizuri sana, na wao wanajua, tunajuana.
Kwa hiyo ni rahisi kuwa na wao wanajua unawajua.
Mimi niseme siku ya Jumatano ni nani ataonyesha kwamba ndio mbabe wa Kahama na nani atakayechukua taji la Kahama.
Ufalme wa stendi.
Balele nawajua mfumo wao kutafuta wachezaji, tunajuana, maana nilikuwa Balele kabla ya wachezaji wetu sisi wengi ni wa mfukoni, tofauti na mabasi kidogo, kwa sababu sisi mfumo wa mabasi ni wa kambi, wachezaji kukaa pamoja wakajuana na wakacheza.
Naam. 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 Yeah.
Na niseme kwamba sio kwamba eti timu hii umesema ina stendi mbili, umesema mbili.
Nimeambiwa na Rama wanakule yani kuna Dodoma, hizo ni kambi zake, Lumambo, wao wenyewe wanakwambia loto zao Yaani wanakula loto mpaka kwenye malori. Yaani gari inaenda Rwanda, hawasubiri basi kama nyinyi CDT pale kusubiri mtu anaenda Bariadi.
Mpaka kwenye carrier.
Wao hata kama ni iwe ni gari ndogo iwe lori, mtu anaenda na mtu lazima apate chake, anaenda Rusumo na kadhalika. Lakini
La. Ya, mimi niseme sio kweli kwamba Mabasi FC ina stendi mbili. Mimi niseme ni zaidi ya labda tutakapoenda kugawanyikia, labda ni njia ya Kakola.
Ndo mtakapogawanyikia.
Ila ukitaja Lumambo, gari zote zinazoenda magharibi, na maanisha Ngala, Rwanda, Burundi, ile yote wewe mwenyewe unajua ni kambi ya mabasi. Na ukisema CDT ni kambi ya mabasi.
Yeah.
Ukisema Majengo huko ndo nyumbani kwao. Na mimi niseme kwamba sisi kama walezi tunajua ni wapi tulijikwaa na wapi tukadondokea.
Naam.
Na niseme kwamba siku ya Jumatano tunaenda kuonyesha mpira uko tofauti sana. Na ndugu yangu Paulo siku ya Jumatano kwa kweli hatanisamee kwa hayo yatakayotokea uwanjani.
Yatakayotokea.
Tutakutana.
Balele ni wagumu, hawajawahi kufungwa mechi ya kwanza. Na mashindano yote Chacha nakupa rekodi za Balele. Hajawahi kufungwa
mechi yoyote ya ufunguzi.
Mechi yote ya ufunguzi. Lakini pia hata mechi, yani unajua kuna kufungwa kawaida.
Kawaida.
Balele hajawahi. I remember.
Lakini nasikia ni kwa sababu hachezi sana.
No, sasa si smart. Yaani huwezi kusikia gogolo.
Timu ya kimataifa.
Ile smart standard. Na kumbuka miongoni mwa mechi mbili ambazo siwezi kuzisahau za Balele zilikuwa ngumu sana. Ilikuwa mechi ya kwanza 2016 wanacheza na Super Rice finali.
Sawa sawa.
Ilikuwa ngumu sana lakini walishinda.
Sawa sawa.
Ndio huyu aliyewahi kuwatesa kidogo.
Sawa sawa.
Lakini timu nyingine ambayo imewahi kuwatesa na zote hizi sasa labda paka uzistue. Ilikuwa ni Polisi Kahama chini ya Hussein Eliasa. Nakumbuka mechi hiyo kaka, kuna gari zilipaki mle, taksi kama tatu. Nilikuwa naona tu damu chini. Sasa sijui kulikuwa na nini kinafanyika, sielewi, ila naona tu damu zinachuruzika. Kaka mechi ile 1-0.
Watu wachinja ngamia.
Kaka, watu walikuwa wanakata ngamia kaka. 1-0, Balele anashinda mechi hiyo. Kwa hiyo hizo ni mechi mbili ngumu. Lakini pia walienda kuharibu uwanja wa Kangeme wakati wanamfunga Euro City. Ilikuwa Euro hafungwe pale nyumbani kwake, ila alienda akafa. Kwa Balele wameyafanya yasiyowezekana kuwezekana.
Kuwezekana.
Nyinyi mabasi kuna pahala huwa mnanigwa. Yaani namna ya kuchomoka kidogo nakutana sasa na huyu mzoefu. Na anasema ataka wapasue.
Kwa nini Chimi usikumbuke mechi ya Nyasubi na Mabasi? Kwa nini usikumbuke mechi ya Ambassador? Mbabe wa mji. Unakumbuka mechi ndogo kama ya Polisi?
Sasa Mbabe mtu anapigwa 3, 2.
Kwa nini usikumbuke mechi ya finali?
Sema nyinyi mbabe wenu ni Maila. Maila hamjawahi kumfunga.
Maila.
Hey, mechi ya kwanza amewatwanga. Mechi ya pili ya finali kama unakumbuka mnakutana pale Taifa mnatoa sare kwenye matuta ndo mlishinda kwenye matuta manake Ilikuwa kwenye penalty lakini
ila tulifunga. Sio goli.
Lakini afu na hapo siku imeshaisha sasa hivi si mnasalimiana tu vizuri ni dua mnapeana Maila Boys.
na Yeah, hata leo nilikuwa nao tunaongea, tunashauriana mambo mengi sana.
Safi.
Unajua huu ni mpira. Na mpira una mambo mengi, mpira una nani pana sana.
Yeah.
Maila hawa ni ndugu zetu na Maila makosa tuliyafanya sisi na ndio maana mlezi wangu hapa
Ameomba radhi.